Assalamu alaikum, hi lovies, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo ni jinsi ya kupika half keki za hamira tamu sana. Yani hizi half keki mashallah ni nzuri, mtu yeyote anaweza kupika, yani bila wasiwasi. Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu ya leo. Tutahitaji unga wa ngano. Unga wa ngano nimetumia kilo 2, unaweza kutumia kiwango chochote kile, yani kama nusu kilo ama kikombe kimoja, yani vyovyote unavyopenda. Alafu weka chumvi kiasi, usiweke nyingi sana, kama pinch hivi. Alafu sukari utaweka kikombe kimoja ambacho kisijae, yani 1 cup ile ya kawaida, kikombe tu cha kawaida cha nyumbani cha kunywa maji. Kwa hivyo weka kisijae. Utahitaji hamira. Hamira weka kijiko kimoja kikubwa, kisijae pia. Utachanganya vizuri. Alafu sukari yangu haikuwa nzuri sana, ilikuwa ile sukari ya particles nene nene, but ukifanya na white sugar inakuwa better, inakuwa smooth yani. But hii pia sio mbaya, lakini kwa leo imenikosea, manake niliona kama imeshikana shikana sana. Alafu pia nikaweka baking powder, nimeweka kijiko kimoja kikubwa. Na pia tutahitaji baking soda, na kwa upande wa baking soda nimeweka kijiko cha chai kama mnavyoona hapo. Usiweke nyingi. Baking powder kijiko kimoja kikubwa, baking soda kijiko cha chai kimoja. Changanya vizuri, yani changanya kama sukari yako unaona bado ina madonge madonge, make sure unachanganya kila kitu vizuri. Alafu kwa upande wa mafuta, hicho kikombe mlichokiona hapo nimeweka nusu yake. Nusu ya, yani hivi vipimo si vya measuring cups, nimetumia tu makopokopo ya nyumbani, vikombe hivyo. Kwa hivyo mafuta utaweka nusu yake, na mafuta ni baridi, mafuta sio ya moto. Baada ya kuchanganya mafuta na unga wako, sasa anza kuweka maji huku ukikanda. Kuwa makini sana kwa upande huu, manake ukiwa, yani kama hautakuwa makini, bas mambo mengine yataharibika. Tafadhali kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba usubscribe na ulike hii video na pia ushare na pia ucomment ili niweze kujua nimepata wageni. Na pia nawashukuru sana kwa 20,000 subscribers, saizi tuko 22. Thank you so much. Mungu aendelee kuwabariki. Na kwa wote mnaoshare video zangu pia Mungu aendelee kuwabariki. Tuko pamoja. Alafu pia kwa upande wa donge la half cake, kuna wengine wanapenda lile gumu sana na kuna wengine wanapenda laini, yani kuna kila mtu anavyopenda. Sasa kwa mimi huwa sipendi lile gumu sana na wala sipendi lile laini sana. Lakini kama binadamu, yani leo maji yangu yamepita kidogo kidogo, but naona pia vile yamepita imekuwa best, yani zimezidi kuwa nzuri ama zimezidi kuwa tamu. So kuwa makini kwa upande wa maji, unaweza kutumia kopo moja kubwa, kopo, yani nikisema kopo lile kubwa, ama 2 cups, ama hizo hizo, yani makopo mawili ama vikombe viwili. Kwa hivyo kanda unga wako mpaka kama hivyo, uweke kando kwa 30 minutes hivi ama 20 minutes, ukate madonge kama nilivyokata mimi. Chukua kibao chako, weka unga, anza kukata kama nitakavyokata. Hakikisha unafanya kila kitu kama ninavyofanya, bila kusahau tumeweka hamira. Kwa hivyo tumepatia muda kidogo hamira yetu ndio iweze kuingia ingia vizuri ama kushikana shikana vizuri, kwa sababu hatuwezi kuacha mpaka vikaumuka ama half cake zikaumuka. Sawa guys, eh? Kwa hivyo wakati unasukuma make sure usisukume sana na sukuma unavyopenda. Maanake kwa leo mimi nimesukuma ninavyopenda. Si kusukuma papuri ile kusukuma sana mpaka unapata yani papuri. Nimesukuma nikaacha nyama nyama. Na pia unaweza kuacha nyama zaidi. Yani hii yangu basi uongeze. Usukume kidogo, lakini it's up to you. Na ilibidi niweke unga kwa sababu unga wangu ulikuwa mwepesi. Yani guys, kama utawezana kufanya kama hivi fanya, utapenda matokeo. Lakini kwa mimi nimefanya kwa kukosea, maji yalipita bahati mbaya. Sawa guys, ukiangalia video zangu za keki zingine utaona, utapata idea pia. Tawekea hapo kwa description box, mtaweza kujifunza. Sasa hapo unaweza kukata kama mara 3 ama mara 2, wewe mwenyewe utakavyopenda, hata mara 4 pia. Na pia inategemea na half cake zako unazotaka size yake. Unene unafaa uwe kama hivyo, usiwe mwembamba sana. Lakini pia kama unapenda nene sana, basi kama nilivyowaambia hapo mwanzo.
I know the air I'm breathing, it's no good for my lungs. I do this every season. I hate when summer comes. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing.
I'm unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down.
Na baada ya kukatakata kama hivyo, utaweka kando. Mimi leo nimetumia jiko la mkaa. Siku zote huwa natumia gesi. Kwa hivyo nilingoja jiko langu lishike vizuri, alafu nikaweka mafuta yangu na nikaweka half cake zangu, mafuta yakiwa baridi kama mnavyoona hapo, hakuna kitu kinatokota. Baada ya muda zikaanza kupanda juu, hiyo ni dalili ya kuwa zimeanza kuiva ama mafuta yameanza kupata moto. Yani zitaiva polepole mpaka ziive vizuri. Na pia kwa nini tunaweka mafuta yakiwa baridi? Kwa sababu ukiweka mafuta yakiwa moto tayari zinaweza zisiive. Hapo hapo pia jiko langu nimelifunga huko kando. Huko kando nimelifunga na half cake zetu mashallah ziko tayari, hazina muda wa kupikwa. Wewe zipike mpaka upate rangi nzuri, zipasuke ziwe vizuri mashallah kama hizo zangu. Kama za kwanza hazitapasuka, za pili zitapasuka, kama za tatu. Mashallah, thank you so much, thank you so much for watching this video. Hizi half cake ni tamu, mwanzo ndani laini, nje crunchy. Yani raha kwa raha. Thank you, nawapenda sana kwa ajili ya